Ambaye anaitwa Kimani wa Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, ngoma ngoma.
Thika mwekuo mwihaha. Leo ni leo ama si leo? Leo ni leo. Msema kesho, msema kesho. Si mumeona ma DVD yako area na Manueta, mumewaona na Chief Hustler mwenyewe William Samoei. Huyu ndio rais wenyu wa tano wa Kenya. Ni huyu nimutuite, lakini nasikia Uhuru Kenyatta ameenda ODM. Mtamfuata huko kwa ODM? Mtamfuata? Ameenda peke yake ama ameenda na nyinyi? Ameenda peke yake. Tunataka tuwaambie kutoka Thika leo, Kiambu mzima tumeamua rais wetu wa tano ni William Samoei Ruto. Kweli si kweli? Si mumeona hata Moses Kuria ako hapa, na simeona gavana wa kwanza wa Kiambu Kagogo Mũndũ wa Wanjiru si ako hapa. Kiambu imeamua haijaamua? Kiambu imeamua haijaamua? Mnataka wengine wakuje wasikuje? Wakuje, tuite wengine wakaribie, tuunde serikali ya Wakenya wote. Nĩguo kana tiguo? Nyinyi mnajua hapa Thika, this was the industrial capital of Kenya. Wakati Thika ilikuwa na viwanda, wa vijana na Wakenya wengi waliajiriwa kwa makampuni hapa Thika. Hizo makampuni, baadhi ya hizo kampuni kama ile African Spirit ya rafiki yetu Humphrey Kariuki, serikali ya Uhuru Kenyatta iliifunga na KRA na DCI. Naibu wa Rais, nataka nikuambie watu 800 ambao walikuwa wameajiriwa kazi hapa Thika wakapoteza kazi yao sababu ya petty politics. Hiyo siasa ya upuzi ya kuua biashara za watu. Sasa wametoka Thika wameenda huko Naivasha, wanajaribu kufunga ya Mama Tabitha Karanja ya Keroche ili wafanye watu wakuwe fukara. Nataka niwaambie, huyo kijana makofi. Huyu kijana ni gavana wetu pia. Mkaribishe, mkaribishe, karibisheni Eric. Wate. Haya, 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 si mumeona hata huyo kijana anaitwa Eric, na yeye ni hustler na pia anatafuta ugavana ya Kiambu na chama cha UD Mwihau. Nilikuwa nasema hivi, sio tu Tabitha Karanja, sio Humphrey Kariuki, sio biashara za Wakenya waliokuwa wanafanya biashara Nyamakima, sasa wameingilia mpaka watu ya bodaboda. Na tunataka tuwaambie vijana wetu wa bodaboda sio wakora. Vijana wa bodaboda si ni watu wa biashara? Si ni watu wa biashara? Tunataka tuambie Mutyambai na Matiang'i na Rais Uhuru Kenyatta, tafadhali wachaneni na vijana wetu. Hao vijana ni wafanyabiashara na biashara yao tutailinda. Kama kuna wakora ambao wanatumia pikipiki, hiyo ni kazi ya polisi kushika wakora, sio kusumbua vijana wetu. Nĩguo kana tiguo? Nĩmũkuga anake aitũ magitĩrwo, matige kũnyarirwo.
Mĩkora ĩrĩa ĩraruta wĩra na nduthi, borithi ĩnyite mĩkora, no anake aya aitũ marekwo marute wĩra. Si wamewafungia viwanda, wamechoma bidhaa zetu huko Nyamakima. Sasa wale vijana walifungiwa industries hapa Thika, wanafungiwa Keroche, wamechomewa mali yao Nyamakima, wakienda kwa kazi ya bodaboda pia mnawafuata huko. Wachaneni na wananchi, wacheni wafanye biashara. Neguo neguo andũ aitũ wa mũico, si mliwaona jana? Jana huko walikuwa wakaingia kwa ODM, walituambia ya kuwa ni kazi ya miaka 4. And I want to say today, I now respect the honesty with which President Uhuru Kenyatta expressed himself yesterday. Because 4 years ago, Mr. President, you told us that the handshake and BBI had nothing to do with politics. Finally, Mr. President, you have come clean. You have now told us the handshake and BBI was all about politics and about protecting yourselves as big families in this country. We want to tell you today from Thika, we shall protect the ordinary Kenyan using the Hustler Nation and our fifth president, William Samoei Ruto. Tehamwe, tehamwe, tehamwe. Nĩmũkwenda andũ othe tũingĩre kĩama kĩa UDA na Kenya Kwanza, tũrutĩre president witũ wa gatano William Samoei. Si tumesema leo ni leo, leo ni leo. Mnajua seneta wa Kiambu anaitwa nani? Mnajua seneta Wamatangi? Mnataka akuje UDA? Akuje asikuje? Hebu kwa makofi tumkaribishe seneta wa Kiambu anayeingia sasa, seneta Wamatangi. John, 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 iko naibu wa rais ambaye ni kijana wa bodaboda na ako na wimbo ya Hustler, ndio nataka tumkaribishe seneta wa Kiambu anayetafuta kiti cha ugavana pia hapa. Nimekwenda Matangioke aikira UDA. Haya, John.
Hasla, hasla, eh! Ya kabasora, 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 tondũ ithuĩ macũra. Ona andũ a thoko, ona biacara ndogo ndogo nĩ acũra. Icũra nĩ gũtigwo mũthĩni, nĩoĩ barabara kũnũka nĩ kuga atĩa. Ũyũ acũra, ona rarĩha nĩoĩ ruo rwa ng'aragu. Igũrũ ndutũroiga kabacũra, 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 tondũ ithuĩ twĩ macũra. Ona andũ a thoko, ona biacara ndogo ndogo nĩ acũra. Eheria igoti rĩgũagũe ta rĩrĩa marĩa Kĩbakĩ ndarĩ bũrũri, ndarĩ bũrũri.
Haya, tumkaribishe seneta wa Kiambu, Seneta Paul Kimani Wamatangi. Karibu, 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 karibu. Pande hii, pande hii, pande hii, driver. Left, left, kata kushoto. Kushoto dereva. Kata kushoto. Karibisheni Wamatangi kwa UDA. Vuta, vuta, vuta.
Seneta Wamatangi. Mnataka ingia Hustler Nation? Aingie asiingie? Aingie hapa, atafute kiti ya gavana, ashindane na Mheshimiwa Jango, ashindane na Moses Kuria, ashindane na Kabogo. No Nyoro ũcio ti wa gũcindana, ũcio nĩ mũinũku, ũcio nĩ mũthiu, nĩ mũthiu. Nyoro nĩ mũthiu. Njamba ici cia ũmwe nĩwe gavana, ũmwe nĩwe gavana. Haya, sasa sababu tumewakaribisha wote, mimi nimalizie na kuwaambia Kiambu tutafanya siasa safi, siasa isiyo ya matusi, isiyo ya vita, isiyo na vurugu, na tutaweka amani na sisi wote ndani ya UDA na Kenya Kwanza, serikali ya tarehe 9 mwezi wa 8 chini ya William Ruto na Madini D na Kabogo na Kindiki na Ndindi Nyoro na Waiguru. Hiyo ndio serikali inakuja. Tuamwe Mwathani amũrathime.
Asante.